Bwana, wakati mivutano ikiendelea huko Gaza, jeshi la Israeli limezidisha mashambulizi zaidi ndani ya Gaza City, likiteka maeneo ya Sabra, Tel Al-Hawa, Sheikh Radwan na Al-Nasr. Mashuhuda wanasema maelfu ya raia wamekwama, wengi wamekimbia, lakini maelfu wamelazimika kubaki kwenye jiji lililozingirwa. Katika saa 24 zilizopita, maeneo ya kijeshi 140 yameripotiwa kushambuliwa. Wapiganaji watano wa Hamas waliuawa, lakini ripoti zinaonyesha kuwa zaidi ya raia 21 pia wamepoteza maisha yao ndani ya siku moja tu. Zaidi ya maombi 70 ya kuokoa majeruhi yamekataliwa, hatua inayokinzana sheria za kimataifa za haki za binadamu. Gaza inakabiliwa na baa la njaa, uhaba wa maji na dawa muhimu. Na kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, vifo vimepindukia hadi 66,000 huku wengine 168,000 wakijeruhiwa, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajia kukutana na Netanyahu mjini Washington. Trump amesema kuwa makubaliano yanaweza kufikiwa hivi karibuni, lakini misimamo ya pande zote mbili bado ni migumu. Katika maandamano makubwa Berlin, mashirika ya haki za binadamu yametaka Ujerumani kusitisha uuzaji wa silaha kwa Israeli, wakisema haya ni mauaji ya halaiki. Hali bado ni tete. Hamas imesema haitatoa mateka hadi vita vitakapokomeshwa, na Israeli kwa upande wake imesisitiza kuwa haitasitisha operesheni hadi pale Hamas itakapotokomezwa. Kwa sasa dunia inasubiri matokeo ya mkutano mkuu wa White House. Je, amani itapatikana au damu zitaendelea kumwagika? Hii ni Mwananchi Digital, endelea kufuatilia kupitia platform zetu ili ufahamu mengi yanayojiri ndani na nje ya mipaka Tanzania. Baki nasi.